Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club? Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club? Leo tunaendelea na mwendelezo wa Himaya ya Mateso, riwaya ya Majonzi, ikiwa ni sehemu ya 7. Riwaya hii imeletwa kwenu kwa maandishi na Zuber Maruma, nami Leila Timboya anaileta kwa njia ya sauti kwa udhamini wa Simulizi Club. Siache kushare, kusubscribe, kulike na kualika rafiki zako kadri uwezavyo ili kupata nakala zetu za sauti na za maandishi pia katika kurasa zetu za kijamii. Jina ni moja tu, Simulizi Club. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Richard alihitaji kuonana na yule binti ambaye ni Ruhaya, mtoto wa Rais Zuberi. Richard alikuwa akiwaza hayo huku akijiandaa kuelekea shuleni kuonana na Rayu, mtoto wa rais. Godnand alishtuka kwa tukio lile. Alijua sababu ya kufa kwa kijana yule ni kutoka kimapenzi na mtoto wa rais. Kamwe hakujua kama hukumu yake ingekuwa mbaya kiasi kile. Hakuwa na shaka na mawazo yale, lakini maswali aliyojiuliza, je, ni nani aliyofanya mauaji yale? Alikuwa na uhakika si yeye peke yake alikuwa ni mlinzi kwa mtoto yule wa rais. Walikuwepo hata wengine zaidi, tena walikuwa ni wabaya kuliko yeye. Walikuwa na uwezo wa kunyofoa hata roho na yeyote atakayemkaribia mtoto yule. Kwa kujua hilo, akazidi kujiweka mbali na kujitahadharisha kukaa mbali na mtoto yule, pia kutomwamini mtoto yule. Si yeye tu alikuwa na mashaka yale, hata rafiki yake kipenzi Ruhaya, yani Rayu Jessica, ambaye naye alikuwa na hofu ilimtanda. Awali alijua ni yeye peke yake ndiye shushushu. Sasa aligundua kuwa alikuwa akijidanganya. Ndiyo, alijua pengine alitoa taarifa ya ukaribu baina ya Rayu na Martin ni yeye. Ila je, aliyofanya mauaji ni nani? Ni mwanafunzi kama yeye? Ama ni mwalimu? Au ni walinzi? Hakujua, akabaki na yake moyoni kuwa Martin kafa kutokana na kutembea na mtoto wa rais, na akakubali kubaki na hilo peke yake, asichunguze wala kuwaza yasiyomhusu. Yeye alifanya kazi aliyotumwa, hiyo ilitosha kwake. Kwa upande wa Sebastian Zidu, yeye hakuwa na shaka wala hofu. Furaha ilitawala moyoni mwake, kwani alijua katika mpango ule ni yeye tu peke yake aliyekuwa. Baba yake hakumwambia kama kuna wengine. Alijua yeye ndo alimpa taarifa rais na baba yake. Hakujua kama kuna wachunguzi wawili zaidi kama yeye nyuma yake, yani Godi pamoja na Jessica. Nao waliwasiliana moja kwa moja na rais kama ilivyo yeye. Kwa Ruhaya, simanzi ilitawala moyoni mwake kwa kumpoteza Martin tena mapema kiasi kile. Ilimuuma sana. Alijua chanzo ni yeye, na hili hakutaka kupingana nalo. Na haraka alijua aliyemtuma mpenzi wake auawe si mwingine ni baba yake. Akakumbuka ujumbe wa kwanza Martin alipewa juzi tu kuwa akae mbali na yeye. Wakacheka na kuupuuza, ila kifo ndo kikawa matukio ya upuuzi ule. Akazidi kujilaumu na kujichukia, akijua yeye ndio sababu ya kufa kwa mtoto wa watu. Akatamani awasiliane na baba yake, lakini hata simu hakuwa nayo. Akapanga kwenda kwa mwalimu kuomba mawasiliano, atie vocha ili ampigie baba yake. Vocha alikuwa nazo za kutosha tu, ila simu ndo hakupewa. Aliwasili ofisini kwa mwalimu, akaomba simu ya mwalimu, akampigia baba yake na kuhitaji kuongea naye faragha. Mwalimu hakuwa na shida, akamruhusu, akatoka na simu nje, akampigia baba yake. Punde ilipokelewa. Shikamoo baba. Marahaba mwanangu. Za masomo? Mbona unipigia simu asubuhi asubuhi? Kuna matatizo?
Ruhaiya akanyamaza kwa sekunde kadhaa akiwaza jinsi gani ya kumuuliza baba yake swali lile. Kwa sauti ya taratibu akaufungua mdomo wake. Baba, bado endelea kunifuatilia? Kwa nini? Kwa nini kufuatilia mwanangu? Kwani kuna nini? Rais Zube akahoji kana kwamba hajui kinachoendelea. Kitu kikamkaa kooni Rayu, akajikuta akishindwa kuongea na kuangua kilio. Haraka akaikata simu ile na kujifuta machozi. Akarudi ofisini. Akairudisha ofisini kwa mwalimu, akashukuru na kuondoka zake. Huko nyuma Zuberi alipiga simu na kuongea na mwalimu. Akamuonya kutompa simu mtoto wake akija kumuomba tena. Kama ni shida ya hela atakuwa akimtumia. Anamtumia mwalimu na yeye atakuwa akimpa kila wiki kiasi fulani. Hivyo mtoto asipewe simu wala chochote kitakachotokea ajulishwe haraka sana. Mwalimu alikubali na rais akakata simu. Robo saa baadaye ofisi ile ikatembelewa na afisa wa jeshi la polisi, naye si mwingine ni Richard. Alikaribishwa vizuri ofisini hapo. Alipoomba kuongea na mtoto wa Rais Zuberi, yani Ruhaiya, kwa mahojiano muhimu, Rayu aliitwa, wakaondoka nje na kwenda kukaa sehemu ya wageni, yani nje ya ofisi ile. Mahojiano yao yakaanza huku Inspector Richard akiandika mambo muhimu katika kijitabu chake kidogo. Jina lako nani? Ruhaiya Zuberi. Okay, Ruhaiya Zuberi. Unamjua Martini? Ndio, namjua. Unamjua kama nani? Namjua kama mwanafunzi mwenzangu, pia kama mpenzi wangu. Inspekta akaandika kisha akanyamaza kwa sekunde kadhaa kama anawaza swali la kuuliza, kisha akaendelea. Mna muda gani katika mahusiano yenu? Siku 2. Richard akaguna kisha akaendelea. Je, kabla huja na huyu marehemu alikuwa na nani? Ruhaiya akatabasamu kidogo na uzuri wake ukaongezeka maradufu. Kisha akatanua mdomo wake kujibu. Aka, mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano wala sijawahi kuwa na mpenzi. Richard pia alishangaa hili. Akauliza, hujawahi kuwa na mpenzi? Kivipi? Ina maana Martini ndo mwanaume wako wa kwanza? Ndiyo afande. Umelala naye mara ngapi? Rayu akasita kwa swali lile na Richard alimuuliza kimtego. Sasa afande, mtu nimkubalie juzi tu afe jana. Ningepata wapi huo muda wa kulala naye jamani? Je, unahisi ni nani alihusika na kifo chake? Ruhaiya akatingisha kichwa, ishara ya kwamba hapana. Pia akajibu kwa mdomo. Hapana afande, sijui. Ila juzi wakati tukiwa naye Dina, aliporudi kulala alikuja na barua kwamba ameikuta kitandani kwake iliyomtahadharisha kuachana na mimi. Hapo ndipo Richard alipokuwa akipataka kwa hamu sana. Alipuuza barua ile, ila kesho yake akaniambia na kunionyesha barua hiyo. Unasema alikuonyesha barua hiyo? Ndiyo afande. Unaweza kutambua mwandiko wa hiyo barua? Hapana. Unasema hukuwahi kuwa na mpenzi kabla Richard, si ndio? Ndiyo afande. Vipi kuhusu hiyo barua? Unahisi itakuwa ni nani na haujawahi kuwa na mpenzi? Hata hapo ndo hata mimi nashindwa kushangaa afande. Je, unaweza kuhisi ni kijana gani aliwahi kukutongoza pengine ukamkataa? Ndio alitekeleza mauaji hayo? Pengine ikiwa ni wivu tu au jambo lolote lile. Hakuna afande, mwanaume aliwahi kunitongoza toka naanza shule hii zaidi ya Martin. Richard alishangaa kwa hili. Unahisi ni kwa nini? Hata mimi sijui. Hakuna hata aliwahi kuonyesha dalili za kukupenda? Yeyote yule, hima mwalimu ama mwanafunzi? Hakuna afande. Je, Wewe ulishawahi kumpenda mwanaume hapa shuleni ukamwambia yeyote yule? Hapo Ruhaya akanyamaza. Ndiyo, alikuwepo kijana Gurnand. Alimpenda sana. Kijana huyo naye alimuonyesha dalili zote za kumpenda. Godi hakuziona na mwisho alimueleza ukweli kwamba anampenda. Godi akamtolea nje. Je, amtaje hapa? Hapana. Hakuona haja ya kufanya hivyo. Akakataa kuwa hakuna. Basi Richard hakuwa na swali lingine. Akamruhusu binti yule aondoke naye akarudi ofisini. Punde gari ya polisi iliingia ikiwa na polisi wa kutosha si chini ya 10 na silaha nzito. Pia waliongozana na daktari maalum. Ombi letu la pili walimu, tulikuwa tunaomba kufanya ukaguzi katika mabweni yote ya kike. Yatakaguliwa na maaskari wa kike watakagua mabweni ya kiume. Kengele haraka ikagongwa. Wanafunzi wakawahi mstarini. Taarifa ya ukaguzi ikatolewa. Kila mwanafunzi akakae nje ya bweni lake kusubiri ukaguzi ule. Nimekwisha Sebastian mimi, Seba aliwaza huku akianza kutetemeka. Wakaanza bweni baada ya bweni. Vitu vingi vilikutwa katika madraka ya wanafunzi, zikiwemo simu, madawa ya kulevya, ambayo wa madawa ya kulevya waliwekwa chini ya ulinzi. Wenye simu waliandikwa majina wakaachwa. Baadaye walimu walidili nao, simu zilichukuliwa, akiwemo Jessica Goldnand. Sasa walifika bweni la Seba na dranka lake likachukuliwa na kuambiwa wafungue, huku akitetemeka akaanza kufungua, huku akijua fika ndani ya lile dranka kuna pafyumu ya sumu, na pia alimiliki silaha, bastola ndogo na tepe kadhaa za risasi. Je, unadhani nini kitaendelea? Seba sasa ndo anaitiwa nguvuni. Baba yake Zidu na Raisi watakuwa na msaada gani kwake? Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Usiache kutufollow katika kurasa zetu za kijamii kwa simulizi za maandishi. Facebook. Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club? Uhali gani mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club? Leo tunaendelea na mwendelezo wa Himaya ya Mateso, riwaya ya Majonzi, ikiwa ni sehemu ya 7. Riwaya hii imeletwa kwenu kwa maandishi na Zuber Maruma, nami Leila Timboya anaileta kwa njia ya sauti kwa udhamini wa Simulizi Club. Usiache kushare, kusubscribe, kulike na kualika rafiki zako kadri uwezavyo ili kupata nakala zetu za sauti na za maandishi pia katika kurasa zetu za kijamii. Jina ni moja tu, Simulizi Club. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Richard alihitaji kuonana na yule binti ambaye ni Ruhaya, mtoto wa Rais Zuberi. Richard alikuwa akiwaza hayo huku akijiandaa kuelekea shuleni kuonana na Rayu, mtoto wa Rais. Godnand alishtuka kwa tukio lile. Alijua sababu ya kufa kwa kijana yule ni kutoka kimapenzi na mtoto wa rais. Kamwe hakujua kama hukumu yake ingekuwa mbaya kiasi kile. Hakuwa na shaka na mawazo yale, lakini maswali aliyojiuliza, je, ni nani aliyofanya mauaji yale? Alikuwa na uhakika si yeye peke yake alikuwa ni mlinzi kwa mtoto yule wa rais. Walikuwepo hata wengine zaidi, tena walikuwa ni wabaya kuliko yeye. Walikuwa na uwezo wa kunyofoa hata roho na yeyote atakayemkaribia mtoto yule. Kwa kujua hilo, akazidi kujiweka mbali na kujitahadharisha kukaa mbali na mtoto yule, pia kutomwamini mtoto yule. Si yeye tu alikuwa na mashaka yale, hata rafiki yake kipenzi Ruhaya, yani Rayu Jessica, ambaye naye alikuwa na hofu ilimtanda. Awali alijua ni yeye peke yake ndiye shushushu Sasa aligundua kuwa alikuwa akijidanganya. Ndiyo, alijua pengine aliyetoa taarifa ya ukaribu baina ya Rayu na Martin ni yeye. Ila je, aliyofanya mauaji ni nani? Ni mwanafunzi kama yeye? Ama ni mwalimu? Au ni walinzi? Hakujua, akabaki na yake moyoni kuwa Martin kafa kutokana na kutembea na mtoto wa rais, na akakubali kubaki na hilo peke yake, asichunguze wala kuwaza yasiyomhusu. Yeye alifanya kazi aliyotumwa, hiyo ilitosha kwake. Kwa upande wa Sebastian Zidu, yeye hakuwa na shaka wala hofu. Furaha ilitawala moyoni mwake, kwani alijua katika mpango ule ni yeye tu peke yake aliyekuwa. Baba yake hakumwambia kama kuna wengine. Alijua yeye ndo alimpa taarifa rais na baba yake. Hakujua kama kuna wachunguzi wawili zaidi kama yeye nyuma yake, yani Godi pamoja na Jessica. Nao waliwasiliana moja kwa moja na rais kama ilivyo yeye. Kwa Ruhaiya, simanzi ilitawala moyoni mwake kwa kumpoteza Martin tena mapema kiasi kile. Ilimuuma sana. Alijua chanzo ni yeye, na hili hakutaka kupingana nalo. Na haraka alijua aliyemtuma mpenzi wake auawe si mwingine ni baba yake. Akakumbuka ujumbe wa kwanza Martin alipewa juzi tu kuwa akae mbali na yeye. Wakacheka na kuupuuza, ila kifo ndo kikawa matukio ya upuuzi ule. Akazidi kujilaumu na kujichukia, akijua yeye ndio sababu ya kufa kwa mtoto wa watu. Akatamani awasiliane na baba yake, lakini hata simu hakuwa nayo. Akapanga kwenda kwa mwalimu kuomba mawasiliano, atie vocha ili ampigie baba yake. Vocha alikuwa nazo za kutosha tu, ila simu ndo hakupewa. Aliwasili ofisini kwa mwalimu, akaomba simu ya mwalimu, akampigia baba yake na kuhitaji kuongea naye faragha. Mwalimu hakuwa na shida, akamruhusu, akatoka na simu nje, akampigia baba yake. Punde ilipokelewa. Shikamoo baba. Marahaba mwanangu. Za masomo? Mbona unipigia simu asubuhi asubuhi? Kuna matatizo? Ruhaiya akanyamaza kwa sekunde kadhaa akiwaza jinsi gani ya kumuuliza baba yake swali lile. Kwa sauti ya taratibu akaufungua mdomo wake. Baba, bado endelea kunifuatilia. Kwa nini? Kwa nini kufuatilia mwanangu? Kwani kuna nini? Rais Zube akahoji kana kwamba hajui kinachoendelea. Kitu kikamkaa kooni Rayu, akajikuta akishindwa kuongea na kuangua kilio. Haraka akaikata simu ile na kujifuta machozi. Akarudi ofisini. Akairudisha ofisini kwa mwalimu, akashukuru na kuondoka zake. Huko nyuma Zuberi alipiga simu na kuongea na mwalimu. Akamuonya kutompa simu mtoto wake akija kumuomba tena. Kama ni shida ya hela atakuwa akimtumia. Anamtumia mwalimu na yeye atakuwa akimpa kila wiki kiasi fulani. Hivyo mtoto asipewe simu wala chochote kitakachotokea ajulishwe haraka sana. Mwalimu alikubali na rais akakata simu. Robo saa baadaye ofisi ile ikatembelewa na afisa wa jeshi la polisi, naye si mwingine ni Richard. Alikaribishwa vizuri ofisini hapo. Alipoomba kuongea na mtoto wa Rais Zuberi, yani Ruhaiya, kwa mahojiano muhimu, Rayu aliitwa, wakaondoka nje na kwenda kukaa sehemu ya wageni, yani nje ya ofisi ile. Mahojiano yao yakaanza huku Inspector Richard akiandika mambo muhimu katika kijitabu chake kidogo. Jina lako nani? Ruhaiya Zuberi. Okay, Ruhaiya Zuberi. Unamjua Martini? Ndio, namjua. Unamjua kama nani? Namjua kama mwanafunzi mwenzangu, pia kama mpenzi wangu. Inspekta akaandika kisha akanyamaza kwa sekunde kadhaa kama anawaza swali la kuuliza, kisha akaendelea. Mna muda gani katika mahusiano yenu? Siku mbili. Richard akaguna kisha akaendelea. Je, kabla huja na huyu marehemu ulikuwa na nani? Ruhaiya akatabasamu kidogo na uzuri wake ukaongezeka maradufu.
Kisha akatanua mdomo wake kujibu. Aka, mi sijawahi kuwa kwenye mahusiano wala sijawahi kuwa na mpenzi. Richard pia alishangaa hili, akauliza, hujawahi kuwa na mpenzi? Kivipi? Ina maana Martin ndo mwanaume wako wa kwanza? Ndiyo afande. Umelala naye mara ngapi? Rayu akasita kwa swali lile na Richard alimuuliza kimtego. Sasa afande, mtu nimkubalie juzi tu afe jana, ningepata wapi huo muda wa kulala naye jamani? Je, unahisi ni nani alihusika na kifo chake? Ruhaiya akatingisha kichwa, ishara ya kwamba hapana. Pia akajibu kwa mdomo, hapana afande, sijui. Ila juzi wakati tukiwa naye Dina aliporudi kulala alikuja na barua kwamba ameikuta kitandani kwake iliyomtahadharisha kuachana na mimi. Hapo ndipo Richard alipokuwa akipataka kwa hamu sana. Alipuuza barua ile, ila kesho yake akaniambia na kunionyesha barua hiyo. Unasema alikuonyesha barua hiyo? Ndiyo afande. Unaweza kutambua mwandiko wa hiyo barua? Hapana. Unasema hukuwahi kuwa na mpenzi kabla Richard, si ndio? Ndiyo afande. Vipi kuhusu hiyo barua? Unahisi itakuwa ni nani na haujawahi kuwa na mpenzi? Hata hapo ndo hata mimi nashindwa kushangaa afande. Je, unaweza kuhisi ni kijana gani aliwahi kukutongoza pengine ukamkataa? Ndio alitekeleza mauaji hayo? Pengine ikiwa ni wivu tu au jambo lolote lile. Hakuna afande, mwanaume aliwahi kunitongoza toka naanza shule hii zaidi ya Martin. Richard alishangaa kwa hili. Unahisi ni kwa nini? Hata mimi sijui. Hakuna hata aliwahi kuonyesha dalili za kukupenda? Yeyote yule, hima mwalimu ama mwanafunzi? Hakuna afande. Je, wewe ulishawahi kumpenda mwanaume hapa shuleni ukamwambia yeyote yule? Hapo Ruhaiya akanyamaza. Ndiyo, alikuwepo kijana Gurnand. Alimpenda sana. Kijana huyo naye alimuonyesha dalili zote za kumpenda. Godi hakuziona na mwisho alimueleza ukweli kwamba anampenda. Godi akamtolea nje. Je, amtaje hapa? Hapana. Hakuona haja ya kufanya hivyo. Akakataa kuwa hakuna. Basi Richard hakuwa na swali lingine. Akamruhusu binti yule aondoke naye akarudi ofisini. Punde gari ya polisi iliingia ikiwa na polisi wa kutosha, si chini ya 10 na silaha nzito. Pia waliongozana na daktari maalum. Ombi letu la pili, walimu, tulikuwa tunaomba kufanya ukaguzi katika mabweni yote ya kike. Yatakaguliwa na maaskari wa kike watakagua mabweni ya kiume. Kengele haraka ikagongwa. Wanafunzi wakawahi mstarini. Taarifa ya ukaguzi ikatolewa. Kila mwanafunzi akakae nje ya bweni lake kusubiri ukaguzi ule. Nimekwisha Sebastian mimi, Seba aliwaza huku akianza kutetemeka. Wakaanza bweni baada ya bweni. Vitu vingi vilikutwa katika madraka ya wanafunzi, zikiwemo simu, madawa ya kulevya, ambayo wa madawa ya kulevya waliwekwa chini ya ulinzi. Wenye simu waliandikwa majina wakaachwa. Baadaye walimu walidili nao, simu zilichukuliwa, akiwemo Jessica Goldnand. Sasa walifika bweni la Seba na dranka lake likachukuliwa na kuambiwa wafungue, huku akitetemeka kaanza kufungua, huku akijua fika ndani ya lile dranka kuna pafyumu ya sumu, na pia alimiliki silaha, bastola ndogo na tepe kadhaa za risasi. Je, unadhani nini kitaendelea? Seba sasa ndo anaitiwa nguvuni. Baba yake Zidu na Raisi watakuwa na msaada gani kwake? Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel zetu za Simulizi Club. Usiache kutufollow katika kurasa zetu za kijamii kwa simulizi za maandishi. Facebook.
Hali gani mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club? Hali gani mpenzi msikilizaji wa Simulizi Club? Leo tunaendelea na mwendelezo wa Himaya ya Mateso, riwaya ya majonzi, ikiwa ni sehemu ya 7. Riwaya hii imeletwa kwenu kwa maandishi na Zuber Maruma, nami Leila Timboya anaileta kwa njia ya sauti kwa udhamini wa Simulizi Club. Siache kushare, kusubscribe, kulike na kualika rafiki zako kadri uwezavyo ili kupata nakala zetu za sauti na za maandishi pia katika kurasa zetu za kijamii. Jina ni moja tu, Simulizi.